Hata kama ana moyo mzuri atasema Mungu nisamehe. Mungu fanya nini? Nisamehe kwa kweli Mungu, kuliko niwe nakwazika, ngoja nimnunulie maserembwete. Utakuwa unaletewa maserembwete kila siku. Sasa kitu chochote ukishajua hiki ni cha thamani, ni kama kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Si tumeoana jamani. Ukifika mahali ukimwona mwenzako ni wa kawaida tu, unamchukulia kawaida, yaani huoni umuhimu wake na nini, na atafurahi sana eti. Awe mwanamume au mwanamke, kila mmoja anatakiwa atambulike, au sio jamani? Unamtambua mwenzako kwamba yani mimi miongoni mwa watu akaja kunitafuta mimi niwe mke wake, kumbe niliheshimiwa sana. Na mwanamume ajue kwamba akanikubali na mimi niwe awe mke wangu, aone kwamba ni heshima kubwa, au sio jamani? Kwa hiyo kila mmoja anaheshimu, maana anajua thamani ya mwenzake. Sasa wokovu ni zaidi kuliko vitu vyote. Mwambie mwenzako, miongoni mwa vitu vya thamani sana vilivyogharamikiwa sana, mwambie wokovu ni wa thamani kuliko vyote. Bwana asifiwe jamani. Wangapi wanasema mama mchungaji anasema kweli? Ndio. Mimi vyote nilivyo navyo ninajua ni wokovu umenipa. Amina. Ushindi nilionao ni wokovu. Afya nilionayo ni wokovu. Ndoa nilionayo ni wokovu. Watoto nilionao ni wokovu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu nitajivunia pale kwamba eti nina juhudi zangu, ninajua ni wokovu umeleta vyote hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama wokovu ni kitu cha thamani namna hii, lazima tukipokee kwa unyenyekevu mkubwa na kwa kujali sana na kuthamini sana, maana aliyetoa aliingia gharama kwa ajili yangu. Nisomee mama kitabu cha Wafilipi 2:12.
Mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
No. Oh, no, ni 13, samahani.
Mstari wa 12, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu.
Ni wa 12, wewe ndio ulikosea kusoma.
Wa 12 ndo sasa hivi nausoma.
Ndio huo unautaka sasa.
Okay. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anasema kama vile mlivyotii siku zote, sio wakati ni kuwepo tu. Sasa nawashauri utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kufanya nini? Na kutetemeka. Yaani miongoni mwa watu waliojua thamani ya wokovu ni Paulo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunajua historia yote ya Paulo. Anasema nilifika mahali vitu vyote, fahari yangu yote, elimu yangu yote, nikaihesabu kuwa kama mavi kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Mungu. Amen. Kwa hiyo Yesu alijua, anawaambia jamani, kama mlivyo utimizeni wokovu wenu wa wenyewe. Unajua kuna watu wanaobeba wokovu kama kitu kirahisi, wanaupeleka kila mahali. Yaani kukiwa na mavitu wanapeleka popote wanaenda. Mimi siwasemi sana wa baba na wa mama mnaopenda mpira, lakini kweli jioni uache ibada nyumbani mwako, unaenda kwenye vibanda vya mpira, saa nyingine hata TV iko nyumbani kwako. Hiyo ni halali hiyo? Hiyo sio halali. Tuambizane ukweli. Kama tunajua thamani ya Yesu, lazima tutayapa kipaumbele mambo ya Mungu kwanza, vingine vinakuwa namba mbili. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watakatifu. Kuna watu wengine hata wakati wa mpira hata ibada nyumbani zinafanya nini? Zinakufa. Acheni ibada bwana, sisi tunataka kuangalia mpira. Hivi ni halali hiyo? Eti nzwala wangu ni halali hiyo mwanangu? Sio halali. Saa ya Mungu lazima Mungu apewe nafasi. Chochote kinachochukua nafasi katika moyo wako kuliko Mungu ni ibada ya sanamu. Amina jamani. Kwa hiyo anasema timiza wokovu kwa kuogopa na kutetemeka. Maana yake unatembea nao kwa tahadhari kubwa, ukijua kwamba umebeba kitu kizito ambacho kinatafutwa na adui wakati wowote. Kwa hiyo unalinda, unatunza, unaangalia maeneo na mazingira ya kuenda nacho, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Timiza wokovu wako.
Yaani popote unapokaa, hata kabla hujaongea ufikiri nitaongea nini. Kabla sijafanya jambo lolote nifikiri nitafanyaje, maana kilicho ndani mwangu sio cha kawaida. Mimi sijui kama nyie mnajua. Eti mnajua kilicho ndani mwenu? Mimi ninakijua. Kwa hiyo ninaogopa. Anasema timiza, yani ishi mahali ya maisha ya kujua kwamba wokovu nilio nao thamani yake ni kubwa, na adui anautafuta, na akipata mpenyo anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo unaishi maisha ya tahadhari kwa kuogopa na kufanya nini? Na kutetemeka. Nisomee Ebrania 2:3.
Waebrania sura ya 2:3.
Kitu chochote kilichopatikana kwa gharama lazima kipokelewe kwa uangalifu. Soma mama.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Sisi je, muulize mwenzako wewe je? Cheki sura yake kabisa, mwambie wewe je, utapataje kupona usipo ujali wokovu mkuu namna hii? Bwana asifiwe sana. Yaani hivi mnaona wenzetu walivyouona wokovu, hivi mnauona jamani? Yaani natamani niwaambukize. Mnaona wenzetu walivyoona thamani ya wokovu. Wangapi wanaona jamani? Hata kwa kusoma basi maandiko ya wenzetu. Wanauliza sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu ulio mkuu? Yaani wenzetu waliona wokovu ni kitu kikubwa ndugu zangu. Yaani ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho sio cha kawaida, sio kitu yaani ndio sababu alikuwa anaishi kwa tahadhari kubwa, maana alijua ni kitu wokovu mkuu namna hii. Tutapataje kupona? Hasa watu wanachezea cheza na wokovu kwenye vitu ovyo ovyo tu bila kujua thamani. Tukijua thamani ya wokovu, tukiujua ukuu wa wokovu, tukijua uwezo wa wokovu, tukitambua, hakuna atakayecheza na wokovu. Bwana asifiwe sana. Utaupokea kwa shukrani, utaupokea kwa uangalifu mkubwa, utakuwa makini katika kutembea kwako, utakuwa makini kwenye kuwaza kwako, utakuwa makini kwenye kuenenda kwako, maisha yako yote. Maana unajua mimi sio mtu wa kawaida. Hivyo unafikiri mimi hapa ni mtu wa kawaida? Mimi sio wa kawaida. Haleluya. Mwambie mwenzako na wewe sio wa kawaida. Amen. Mwambie tena wewe sio wa kawaida. Mwambie acha kukaa kikawaida kawaida wewe. Bwana asifiwe sana. Katika Luka sura ya 13:24 nimesema kwamba tumesoma jinsi ambavyo Yesu anaeleza waziwazi kwamba wengi watataka kuingia wasifanye nini? Wasiweze. Wengi. Na ni kweli walokole ni wengi au sio jamani? Walokole sasa hivi ni nini? Dunia nzima ni walokole. Sasa hivi kila dini ni walokole, kila maeneo ni walokole. Lakini Yesu akasema tena, kuna sehemu nyingine anasema kwamba kuna walio wa kwanza watakuwa nini? Wa mwisho, na waliokuwa wa mwisho watakuwa nani? Wa kwanza. Akasema ingieni kwa kupitia mlango ni mwembamba, maana nawaambia ya kwamba wengi watataka. Kwa nini? Naomba nisomee Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 13 na 14.
Mathayo 7 mstari wa 13 na mstari wa 14. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nayo ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Jamani, tuko mahali hapo? Tuko hapo? Anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio nini? Mwembamba. Mungu atusaidie sana. Ngoja nirudie pale na mimi kwa kweli. Mathayo 7:13 sema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo wapi? Nao waingiao ni wachache, ni wengi. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo wapi? Nao wanaoiona ni wengi sana, wachache. Kwa nini? Watu hawataki kulipa gharama. Watu hawataki kulipa gharama. Watu wanataka mterereko, wengi wapi? Yaani watu wanataka mterereko kwamba yaani kila kitu ya tunaenda mbinguni Bwana, tunaenda mbinguni Bwana.
Wanataka mserereko. Yaani wanataka wajitanue kwenye hii njia, wajitanue. Sasa sisi tunaambiwa mlango umefanya nini na njia imefanya nini? Ni ya kwenda hivi, watu wanataka hivi. Sasa wataenda hivyo. Kila kitu mtu anataka afanye kila kitu huku duniani. Aseme kila kitu. Aone kila kitu kilichojaa katika dunia. Haitakuwa hivyo. Mwambie mwenzako haitakuwa hivyo kamwe. Mwambie tena haitakuwa hivyo kamwe. Mwambie tena lazima, kama unataka kwenda uzimani, lazima ukubali kupita katika mlango mwembamba na njia iliyosonga. Bwana asifiwe sana. Kama unataka. Lakini ukitaka kuwa mwanadini wa Sayuni, mshirika wa kwa Mwizarubi wa Sayuni, utakuwa sana, utakuwa sana. Lakini kama lengo kweli ni kutambua thamani ya kile tulichopata, alafu tunataka tutembee na Yesu. Bwana asifiwe sana. Unajua hata Petro wakati Yesu anasema nitaenda kupata mateso na baadaye nitauawa, si unasikia Petro alimwambia eti? Akasema, akamshika akamwambia, Bwana mkubwa, haiwezekani, nakuambia sisi tuko hapa, tutashika mapanga tutakutetea. Akafikiri kwamba watamtetea kwa mapanga. Akasema rudi nyuma yangu nini? Shetani. Maana wazi ya Mungu unawaza ya kibinadamu. Bwana asifiwe. Hii safari sio safari ya mchezo. Bwana asifiwe sana. Yaani sio safari ya mchezo ya kujitanua huku tunajitanua kama lile samaki fulani tunajitanuaga hivi. Ni safari ambayo saa nyingine utakaa attention utembee hivi kama polisi hivi. Saa nyingine kamwanya kanakuja unapata pata kahewa, saa nyingine unarudi pale pale. Ndio safari ambayo tunaiendea. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo kama tunataka kumwona Mungu, lazima tuwe tayari kupita kwenye mlango mwembamba. Na mwembamba tushaeleza mambo ya majaribu tunayokutana nayo katika safari, njia iliyosonga. Lakini tunapita pamoja na nani? Na Bwana. Maana Bwana alipita. Si tumemwona Bwana alipita hapo? Si tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo. Yeye alipita akatuonyesha kabisa njia yangu ni hii. Naye ndiye alisema ingieni kwa kupitia njia hii. Kwa hiyo tukidanganywa na watu kwamba kuna njia tutakwenda nyingine, hakuna njia. Njia iko hii. Njia. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Nisomee kitabu cha Yohana 4:23 mpaka 24.
Yohana 4:23, Biblia inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Haleluya. Yesu anasema saa yaja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Anasema anawatafuta. Nikasema kitu kinachotafutwa kimefanya nini? Kitu kinachotafuta kimefanya nini jamani? Kimepotea, au inawezekana kipo kimejificha, hakitaki kujionyesha waziwazi. Unajua sasa hivi kuna watu wanajua ukweli, hata watumishi wa Mungu, lakini kwa kuogopa wengi wape. Mimi siku moja niliwaambia, sijui ni hapa niliwaambia, nikawa naongea na mchungaji mmoja habari ya kuongea habari ya mambo ya maisha. Akasema unajua wewe mama Mwizarubi unasema tu. Mchungaji kabisa, mchungaji kabisa. Akasema unasema tu. Yaani sasa hivi mama inabidi tu tuache mambo yaende. Akasema unamtenga mtu hapo kwa sababu amefanya dhambi, alafu mchungaji mwingine anafanya nini? Anampokea, anampa na uzee wa kanisa. Sasa ukiniambia kwamba eti tuendelee kushughulika na hayo mambo, sitakuwa shughuli. Nikamwambia baba, huyo aliyembeba yule mzinzi aliyemtenga na yeye ni mzinzi mwenzake. Nikamwambia, nakwambia baba, ukisema eti unarundika ili kwamba eti wasibebwe, acha abebwe. Aliyekubali kubebwa mzinzi sasa si mzinzi? Hata ukikaa naye anaenda mbinguni eti? Jamani, anaenda mbinguni? Niwaulize, haendi.
Mbinguni. Kwa hiyo sasa nasema tu wataendelea na huyu uliyemwacha gugu hapo, gugu linazaa gugu lingine, au sio jamani? Likiachwa hapo linazaa gugu jingine, linazaa jingine. Kwa hiyo utashangaa ulikuwa na gugu moja umekuwa na magugu 10. Sasa hapo una kanisa hapo. Nikamwambia baba, sisi tuseme ukweli, tufanye ukweli wa kuondoka, waungane na wenye dhambi wenzao, kanisa la Bwana liwe takatifu. Bwana asifiwe sana. Yaani nikashangaa kitu kinachotafutwa kimefanya nini? Tangu wakati wa Yesu anasema natafuta waabudu halisi watakao niabudu katika roho na kweli. Nikasema waabudu halisi ni watu gani? Waabudu halisi ni watu gani? Nikasema waabudu halisi ni watu wanaofanya mambo ya Mungu kwa kumaanisha, wenye ufahamu wa kujua wanachokifanya. Watu wanaofanya mambo ya Mungu kwa kumaanisha, hawana mzaha mzaha. Lakini waabudu halisi wanafanya mambo ya Mungu kwa kumaanisha, wana ufahamu halisi kwa kile wanachokifanya, alafu wanafanya kwa moyo wa dhati hao watu, bila kasoro, kwa uhakika, kwa ukweli, bila kupotosha. Wanafanya kwa njia iliyonyooka bila maigizo. Hao ndio waabuduo halisi ambao Mungu anasema, Yesu anasema saa inakuja na watafuta waabuduo halisi, watu ambao wanamaanisha wanachofanya. Unajua kuna watu wanafanya tu ili mradi tu vitu vya Mungu, ili mradi, hata kama ni kwenye kwaya anaenda tu, ngoja tuende leo, yule mwenyekiti mwenye mdomo mdomo hata tusema sema, ngoja tuwahi kwenye ibada, sijui tutaambiwa ambiwa. Yaani hujui unachofanya hapa, unapoteza muda. Waabudu halisi wanafanya vitu toka kwenye kilindi cha nini cha moyo, wanamaanisha, wanajua wanachokifanya na wanamfanyia nani. Wanafanya kwa moyo wa dhati bila kasoro, kwa uhakika. Wanafanya mambo ya ukweli, wanafanya bila kupotosha, wanafanya katika njia iliyonyooka, hawafanyi maigizo. Waabudu halisi hawafanyi maigizo. Lakini pia nikasema waabudu halisi ni watu waliojaa hofu ya Mungu, wanaomfanyia Mungu ibada wakiwa na moyo mmoja, moyo wa kweli, kwa uaminifu wote. Waabudu halisi, watu waliojaa hofu ya Mungu ndani ya mioyo yao, ambao wanamfanyia Mungu ibada wakiwa na moyo mmoja, moyo wa kweli, kwa uaminifu wote. Nisomee Mambo ya Nyakati wa Pili 5:13 mpaka 14. Waabudu halisi. Na watu kama hao wanapoingia kumwabudu Mungu, kwa sababu wana moyo mmoja, wana lengo moja, wana nia moja, wana shauri moja, shauku yao kwa Mungu ni moja, Mungu anashuka na kutembea katikati yao. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu anashuka kwa sababu anaiona mioyo iliyokunjuka kwa ajili yake, iliyo tayari kutetemeka kwa ajili yake, iliyo tayari kufanya vitu vya kumaanisha kwa ajili yake. Mungu lazima ashuke atembee.
Amen.
Nisomee mama Timotheo, Mambo ya Nyakati wa Pili 5:13 na 14.
Nyakati 13 na 14. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, na wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Waabuduo halisi, mioyo yao imenyoka kwa Mungu. Wanapomfanyia Mungu ibada, wana moyo wa kweli, wana lengo moja, wana nia moja, mioyo yao imezama kwa Mungu kabisa, hawafanyi maigizo mbele za Mungu. Tunaona hawa watu walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada, Mungu akashuka mahali pale, wingu likatembea. Bwana asifiwe sana. Makuhani waliokuja wameandaa na ujumbe waje wauseme mbele ya watu. Makuhani na wenyewe wameanguka chini, wanagalagala, wanamtukuza Bwana. Biblia inasema makuhani hawakuweza hata kuhubiri. Nafikiri walifika mahali tu tuahirishe ibada, kila mtu arudi nyumbani.
Bwana asifiwe sana. Wakashindwa kwa sababu ule uwepo uliojaa pale haukuwa wa kawaida. Kwa hiyo kumbe, ili tuweze kushusha utukufu wa Mungu lazima tuwe mahali pafike mahali pa kuwa waabudu halisi. Amen. Amen. Tumjue tunayemfanyia Mungu ibada ni nani. Tumwendee kwa moyo wa kweli, moyo ulio tayari kujimwaga kwake kwa gharama zozote zile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu naomba tuangalie tena Matendo 4:23 mpaka 31. Tunaweza tukasoma yote au tukaangalia muda.
Matendo 4 mstari wa 21 23.
23.
Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndio uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili?
Hebu soma mstari wa 31 sasa.
Mstari wa 31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Haleluya. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola wewe, na kuendelea. Tunaona mstari wa 31, wakati wamezama kwenye kumwadhimisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana akashuka, Roho Mtakatifu akashuka, kwa sababu wanafanya kwa moyo mmoja, kwa nia moja, kwa lengo moja, kwamba tunamwadhimisha Mungu. Roho Mtakatifu akafanya nini? Akashuka, wote wakajazwa Roho Mtakatifu mahali pale. Ule mstari unaofuata pale, naomba nisome mstari wa 32, anasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapakuwa na mtu mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Nataka pale walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Amen. Jamani wana Sayuni, tunataka tuwe tunamuona Bwana hapa. Bwana asifiwe sana. Tu kila mmoja ajitahidi awe mwabudu halisi. Tukija hapa na roho moja na nia moja mbele za Mungu wetu, moyo ulionyooka usio na kona kona, bila maigizo mbele za Bwana, na kuambia hivi, nguvu ya Bwana itakuwa inatembea kuliko maelezo. Watu wengine watakuwa wanaponywa tu, tunaimba hapa, tunasifu hapa, hata Mwizarubi hajasimama ahubiri, Mungu anashuka kuwahudumia watu wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikasema kitu kinachotafutwa, nimesema sieleza kwamba kinafanya nini, kimepotea. Amina. Nikasema wamesalia wachache sana wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atusaidie sana. Naomba tuangalie, nisomee Mathayo 15:7 mpaka 9. Yaani vitu hivi ni vya zamani, sio vya leo. Tangu zamani kulikuwa na upinzani wa watu kuabudu katika roho na kweli. Soma pale mama. 7 mpaka 9.
7 mpaka 9. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Soma na Amos 5:31 mpaka 21 mpaka 23. Amos 5:21 mpaka 23.
Amos 5:21-23. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tangu Agano la Kale kulikuwa na ibada za kawaida kawaida, desturi za wanadamu. Sawa sawa jamani. Na tumeona Mungu hapendezi, si ndio wapendwa? Mungu hafanyi nini? Hapendezwi.
Tukaja Agano Jipya huku wakati wa Yesu, Yesu naye anatembea anakuta watu wanaabudu, si ndio? Tumesoma pale. Anakuta watu wanaabudu, lakini anasema wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko wapi? Iko mbali na mimi. Kwa hiyo tunatamani kuwa na kanisa linalomwabudu Mungu katika nini? Roho na kweli. Na ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima mtu akubali kuingia gharama. Amen. Bwana asifiwe sana. Mtu akubali kuingia nini? Gharama. Bila kuingia gharama sio rahisi kufikia chimbuko la vitu vya kiroho, sio rahisi. Vitu vya kiroho havipatikani juu juu, hewani hewani, vinapatikana kwa kujichimbia kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Tunajifunza wokovu halisi unahitaji nini? Kulipa gharama. Kwa hiyo nilikuwa kwenye utangulizi, sasa naomba niingie kwenye kipengele vya muhimu. Tuangalie gharama tunazopaswa kuchukua ili tuwe waabudu halisi. Andika hicho kichwa, gharama tunazopaswa kuchukua ili tuweze kuwa waabuduo halisi. Gharama. Nataka nikuonyeshe gharama. Maana bila gharama, tulimuona Yesu alivyotoa gharama atupate sisi. Hakutupata kirahisi. Aliingia gharama. Angeweza kufanya kitu chochote kile, lakini akaingia gharama. Sasa na sisi tukishaokoka kuna gharama ambazo tunapaswa kulipa ili tuwe waabudu. Utakuwa mwabudu halisi eti kijuujuu tu, lazima uingie gharama. Amen. Amen. Tumeshaandika hicho kichwa. Moja, jambo la kwanza, gharama ya kuishi maisha matakatifu. Gharama ya kuishi maisha matakatifu. Ili tuweze kuwa waabuduo halisi, ni lazima tukubali kuingia gharama. Na kwa nini nasema gharama? Kuishi maisha matakatifu sio kitu kirahisi. Kina vita. Shetani anapambana ili haribu utakatifu na heshima ya Mungu. Kwa hiyo lazima ukubali kuingia gharama. Naomba nisomee Waebrania 12 mstari wa 14 mama.
Waebrania 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Utakatifu ni maisha ya usafi baada ya kuokoka, maisha ya kujitenga na uovu. Utakatifu ni maisha, ni tabia na sifa na sura ya Mungu. Mungu wetu ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema utakatifu, maisha ya usafi katika mawazo, katika maneno, katika matendo yetu. Nisomee kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Wa kwanza.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Huku tukitimiza utakatifu katika kumcha nani? Tujitakase mioyo yetu na mawazo yote na uchafu wote wa roho na mwili na nafsi, huku tukitimiza nini? Utakatifu katika kumcha nani jamani? Kwa hiyo utakatifu ni kitu cha kuchuchumilia, ni kitu cha kutafuta. Nisomee waraka wa kwanza Petro 1:14 mpaka 17.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:14. Sura ya 4.
Sura ya waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza 14 mpaka 17.
Sura ya kwanza 14 mpaka 17. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo Kwa fedha na dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Anasema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za nini? Za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo gharama ya kwanza ambayo unapaswa kulipa kama mtu aliyeokoka ni lazima ujitahidi kwa gharama zozote kuishi maisha matakatifu. Tumesoma kwenye kile kitabu cha kwanza ambacho tumesoma, anasema kwamba pasipo huo utakatifu hakuna mtu atakayemwona nani? Sio kule mbinguni tu, tunaanza hapa hapa duniani. Tunajua hata maombi Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu hawasikii wenye nini? Wenye dhambi. Bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake Mungu anafanya nini? Maana yake nitaacha anza kutokumuona Mungu tangu hapa. Nikiombea kazi zangu Mungu asikii, maana mimi ni mchafu. Nikiombea watoto wangu Mungu asikii. Chochote ninachokifanya hakifanikiwi kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Nimesema utakatifu ni sifa na tabia ya kwanza ya nani? Ya Mungu. Amen. Maandiko mengine tutasoma, andika Walawi 11:44 mpaka 45. Lakini unaweza kunisomea Walawi mama? Hebu soma Walawi, umefika Walawi ngapi hapo? Soma 19 hapo, 1 na 2. Andika Walawi 11:44 mpaka 45, Walawi 19 1 na 2, Yoshua 24, ngoja tusome, tutasoma machache sana. Yoshua 24:19. Samueli wa kwanza 2:2. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Andika na Zaburi. Mama Makange tutasoma na Samueli wa kwanza 2:2 na Zaburi 22:3. Andika Zaburi 22:3 pia. Andika na Zaburi 99 mstari wa 3, koma mstari wa 5. Tutaishia hapo, tusome haya matatu tu. Soma mamangu.
Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uwaambie, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu.
Mimi Bwana Mungu wenu. Samueli wa kwanza
Samueli wa
mstari wa 2.
sura ya pili na ule mstari wa pili. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Amen. Zaburi 22:3.
Zaburi 22 mstari wa 3. Mstari wa 3 Biblia inasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa utakatifu ni sifa, ni tabia ya kwanza ya Mungu. Amina, amina. Kwa hiyo anatamani kila anayesema mimi ni mlokole awe kwa nini? Mtakatifu. Anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Tumesoma kule kwenye Petro, tumeshasoma jamani. Kwa hiyo gharama ya kwanza utakayogharamika mwanamume na mwanamke ni kujitahidi kuishi maisha. Na nikwambie kitu kinachotutenganisha sisi na watu wengine wanaosema ameokoka ni utakatifu. Tunaelewana jamani? Maana kusema umeokoka kila mtu anasema amefanya nini? Na kila mtu anaweza kusema ameokoka. Kitakacho kututenganisha sisi ni maisha ya utakatifu. Yanajulisha kwamba huyu ni mtu wa Mungu kweli kaokoka, na huyu ni mtu wa dini au ni mtu wa kawaida kawaida tu. Utakatifu. Na huo ndio amemtenganisha Mungu na mashetani yote yaliyopo. Utakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema utakatifu unatutenga mbali na dhambi. Utakatifu unatutenga mbali na dhambi. Nisomee Timotheo wa pili 2:19. Utakatifu unatutenga mbali na dhambi. Ukiokoka lazima upambane na dhambi.
Amen.
Upigane nayo, uikatae kwa gharama zote. Soma mama.
Timotheo wa pili 2:19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Kila alitajaye jina la Bwana afanye nini? Na auache uovu.
Sasa hivi watu wanalitaja jina la Bwana, hawalitaji. Wanataja, wanaomba, wanaombea watu, wanaimba. Watu wanaacha ndoa zao, walikuwa wameolewa, anamwacha mme, anaenda kuwa mchungaji, anahubiri. Eti anahubiri. Alafu na mabongo lala anamfuata, anaenda kuwa washirika wake. Hata hawajiulizi, huyu dada kamwacha mme, anaendaje kuwa mchungaji? Hawajiulizi watu. Hao wanaume na wenyewe wanaacha ndoa zao, wanaoa mwingine, wanaendelea mbele. Kwa hiyo kitakachoonyesha kwamba wewe ni mtu wa Mungu ni maisha matakatifu. Anasema msingi wa Bwana ulio imara umesimama, Bwana anawajua walio wake, na hivyo kila anayelitaja jina la Bwana auache uovu. Ukiwacha uovu wewe sio wa Bwana. Ukiendelea na uovu wewe sio wa Bwana. Sawa sawa wapendwa. Mwambie mwenzako hiyo ni sifa ya kwanza ya kukufanya uwe mwabudu halisi. Tunaelewana wapendwa? Kila anayelitaja jina la Bwana. Kwa hiyo kumbe mbingu zinasikitika sana, zikitika oh. Na Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 21. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Sawa sawa. Anasema wengine watakuja watasema sisi tulitoa pepo kwa jina lako, si ndio mnadanganyika hapa, mnakimbilia tu bila hata kuuliza kwa Mungu. Hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukuombea wagonjwa Bwana, hatukuhubiri Bwana. Mungu anasema ondokeni siwajui. Kwa nini? Kutaja jina la Bwana na kuombea watu na kufanya ishara na miujiza sio kibali cha kwenda mbinguni. Tunaelewana? Na shetani yupo. Kwani shetani afanyagi ishara na miujiza? Nauliza, shetani afanyagi? Hata wakati wa Musa alifanya hakufanya? Musa anatengeneza nyoka wake pale, waganga nao wanatengeneza. Musa akitengeneza hiki, waganga nao wanatengeneza. Kwa hiyo swala la kusema ishara na miujiza sio kibali, sio tiketi. Tiketi ni utakatifu. Bwana asifiwe sana. Tiketi ni maisha matakatifu, kuchukia uovu, kukataa, kukimbia. Kwa hiyo utakatifu unatutenga mbali na uovu. Andika na Isaya 1:4, naomba tusisome kwa ajili ya muda, utasoma yanafanana tu hayo kidogo. Lakini ikasema pia utakatifu unatutenga na dunia na mifumo yake. Utakatifu unatutenga na dunia na mifumo yake. Nisomee mama pale Walawi 20:26.
Walawi 20 mstari ule wa 26, neno la Mungu linasema nanyi, oh no, mstari wa 26, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu.
Nimewatenga ninyi na nani?
Na mataifa
Na mataifa, ili kwamba muwe nani?
muwe wangu.
Nisomee waraka kwanza wa Yohana 2:15
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 mpaka 17.
mpaka 17. Utakatifu.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Haleluya. Uwe makini na vitu vilivyoko duniani. Siku moja tukiwa hapa, mnakumbuka Abiudi siku ile ya mwisho wa ibada hapa, akaeleza habari za yule binti alienda akamwambia hapa kanisani kunapigwa vitu, kuna vitu fulani. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Akaanza kujiuliza, kwenda kufuatilia, akakuta kumbe saa nyingine hata wapiga muziki wanaondoka hapa wanaenda kuiga mifumo ya duniani kule. Wanatupigia pale, wanatupigia muziki pale. Kumbe mimi juzi juzi nilikuwa nasema hivi, Mungu atusamee. Na ninawaomba wana praise him. Muombeni Bwana awape ufunuo wa kutunga vitu vyenu. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu waliimba vizuri sasa hivi wameharibika, si ndio? Hivi tunapokuja kutembeza nyimbo zao, kama sisi hatuna mambo ya Mungu tunafanya vizuri hivyo? Mungu akamwambia hivyo mnavyovifanya pale, mnapiga pale, kweli mnapiga, lakini mmetoa kule. Vimetengenezwa kwenye section nyingine ya adui kule. Alafu mnavileta mnavifanya kwenye nyumba yangu. Kwa lazima tumuombe Mungu. Bwana asifiwe sana.
Mungu ana karama, Mungu ana vipawa. Kila Peter Mkebe sio anatungaga hata nyimbo hapa hapa tunawaonaga. Hivi mtu kama huyo akiombewa si atakuwa na vipawa, atatunga manyimbo hapa mpaka mtaimba mtachoka nyewe mapraise team. Atatunga hapa, ni vile hatajapata waombezi wa kumuombea. Wako watu wengi wana ujuzi hapa. Bwana asifiwe sana. Ambao tukimwomba Mungu, Mungu atatupa vitu vyake vyenyewe vinavyotoka kwake, vikipigwa tunaingia kusikia Roho Mtakatifu ananena huku ndani. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utakatifu unatutenga na dunia, ni mifumo yake yote. Sema mifumo ni mengi. Lazima unapofanya kitu kwenye dunia umuombe nani jamani? Bwana akuelekeze. Usijidumbukize kila mahali, kila mahali. Yaani wewe kujidumbukiza kila kitu kinachotokea ni wewe unaenda nacho, kinachotokea unaenda nacho. Kaa na Mungu aliyekuokoa. Amen. Mungu atakufundisha, Mungu atakuelekeza, wala utabamana. Wengine anakasirikaga, wanatuambia ambia, wanatuambia ambia, kwa sababu uko mwilini. Ukiwa rohoni, Roho wa Bwana atakwambia hata kabla wanadamu hawajakwambia. Nasema kweli uongo? Roho Mtakatifu anasemaga Bwana. Hatujapewa Roho Mtakatifu awe kama kibao. Tumepewa Roho Mtakatifu akae ndani atuelekeze, maana Mungu alijua dunia itakuwa na mifumo mingi mingine ambayo tunafikiri ni sawa. Mimi kuna watu wengine wamepotea hapa hapa hivi. Wakati wanajiingiza hata kwenye mambo ya siasa, wakati ule wa nani ule? Wakati ule marehemu aliyekufa juzi juzi. Tukaita tukamwambia, jamani, mbona mmejidumbukiza sana kule? Sijui ni baba, baba, na mawazo mabaya. Sasa hivi hawako kwa Mungu tena, hatunao tena hapa. Lakini tulikuwa tunawashauri kwamba hiyo mlivyojiingiza hivyo haifai. Hawapo. Sio kila kitu cha duniani utakiandamana nacho. Kaa na Mungu. Amen. Mungu tuliye naye ni Baba. Anatujali sana. Anaweza kutuelekeza. Yaani unaweza kuelekeza kitu kingine mpaka unasema hivi, Mungu hiki na chenyewe kina shida Mungu. Roho Mtakatifu, Mungu ni wa karibu sana. Lakini tukikaa mbali naye atasema nini sasa? Nisomee, nikasema pia utakatifu utakufanya upoteze marafiki, ndugu na jamaa. Utakatifu utakufanya upoteze marafiki, upoteze ndugu, upoteze nini na jamaa. Maana utakuta kuna marafiki wanakwenda njia hii, wewe unaambiwa njia hii sio sawa. Utakuta kuna ndugu wanakwenda njia hii, Mungu anasema hii sawa, sio sawa. Utakuta hata ni mme au mke anaenda njia hii, Mungu anasema sio sawa. Umempoteza hujampoteza? Na ukitaka nimfurahishe besti wangu huyu mwenzangu, utamfurahisha besti, utampata, Mungu anakaa pembeni. Maana Mungu anatembea na watu wenye msimamo. Bwana asifiwe sana. Utakatifu utakufanya upoteze marafiki, utakufanya upoteze ndugu na jamaa. Lakini mimi kitu kinachonibariki, anasema Mungu anasema hivi, njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu baadaye anampatanisha na wale. Amen. Unajua Mungu ni mzuri. Juzi tulikuwa kwenye msiba hapo Moshi, tulienda tulifiwa na mke wa baba mdogo, nilishangaa. Hey, nikasema Yesu nisaidie niwe na msimamo. Mara tulikuwa tu, yani chuki ambayo sio ya kawaida, kwa ajili ya kukataa mambo ya harusi za ajabu ajabu zile, watu wana mimba anataka mimi nikashiriki huko, nikasema mimi ni shangazi lakini sikanyagi na mchango ampati. Ha, chuki ikaja kubwa. Hata ukipiga simu hivi akiona anakata. Nikaandikiwa na message za ajabu za ajabu kwenye WhatsApp mbaya. Mimi nikanyamaza. Juzi nimeshangaa kwenye msiba. Hey sister, na mimi nasalimia kwa adabu maana najua sipendi. Kwa hiyo nikasema brother, nikasema hey sister. Bwana asifiwe sana. Eti nikavutwa jamani, hey sister wangu. Hey sister wangu, hey sister, habari za huko sister, wajomba zangu. Nikasema wako vizuri sana. Nikamwambia babangu, baba leo nimewaua na fulani, ameni wao. Bwana asifiwe sana. Nikasikia raha. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako acha kuogopa kupoteza ndugu. Acha kuogopa kupoteza rafiki. Simama upande wa Bwana, utawapata kwa ukamilifu wote. Bwana asifiwe sana. Watajua huyu mwenzetu anasimamia. Sasa hivi si wameshajua, ndio sababu ameanza kujisogeza.
Tena walinipigia yeye mwenyewe siku msiba umetokea. Sister, nikaangalia simu nikasema, nipokee leo natukanwa tena. Sijui natukanwa. Nikasema kwa jina Yesu nakupokea. Kwa jina Yesu nakupokea. Nikasema, hello. Sister. Habari za hapo, hamjambo hapo? Umepata taarifa za msiba? Nikasema sijapata. Mama yetu, mama mdogo amefariki, mke wa baba mdogo amefariki. Oh, na huku mambo ni mazito sana, kwa hiyo nimeona nikutafute nikupe taarifa tusaidiane. Na mimi sisi tukasema tunapeleka 200,000 kabisa tumkomeshe shetani. Bwana asifiwe sana. Tukapeleka 200,000 na kwambia hawajaamini. Nakwambia Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe. Utakatifu utakutenga na watu waovu, lakini ukisimama na Mungu baadaye utawapata. Na unaweza kushangaa wakaja kuokoka kwa watu wazuri, maana unajua pale nikienda kuokoka lazima nionyeshe msimamo, si ndio? Lakini ukijiunganisha nao hata yakija hapa ni maboza tu. Tunakaa nayo hapa sio watu, wanaimba hapa lakini sio watu, maana wewe umewaharibu kwanza. Onyesha msimamo. Bwana asifiwe sana. Ili hata wakija kuamua kukufuata wewe, wakufuata wakijua tunafuata kitu gani. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Andika Mathayo 10, nisomee Mathayo 10:34 mpaka 39.
34.
Andika na Zaburi 1 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi hatutasoma, nisomee Mathayo 10.
Mathayo
Zaburi 1:1 na 2 na Mathayo 10:33 na 34 mpaka 39.
10:34 mpaka 39. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyeuchukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi nawaambia ndugu zangu wataokoka wote. Na wataokoka wokovu wa kweli. Na nilishamuomba Mungu siku nyingi, ndio sababu haokoki haraka haraka, maana nilishamwambia nikamwambia Mungu kuniokolea watu waje hapa, badala wanisaidie kazi mimi ndio niwe na bebe nibebe nibembeleze nibebe, sitaki. Niwaambia ukiwaokoa waje hapa waingie kazi ya kwenye maombi. Na Mungu ananijali. Bwana asifiwe sana. Ukimpenda mke, ukimpenda mke, ukipenda watoto, ukipenda mme kuliko Yesu, anasema hanistahili mtu huyo. Kwa hiyo hakikisha, afadhali urafiki upotee, Mungu ataurudisha, lakini usimame na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Mungu si dhalimu, ni baba. Hata Yesu hakupendwa mpaka na ndugu zake, au sio jamani? Lakini baadaye aliwapata, hakuwapata. Tunaambiwa Petro, sijui ndio yule Yakobo ameenda chooni kule, anashangaa Yesu anamtokea chooni kwa mkojo ukakatika. Akamrudi kwa Mungu, akaja kushuhudia, jamani Yesu yupo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usijali vitisho unavyokutana navyo. Wewe simama na Mungu tu. Ukisimama utampata Mungu na utampata ndugu yako ambaye alitaka apotee. Bwana asifiwe sana. Tuangalie gharama ya pili ambayo tunapaswa kutoa. Gharama ya pili ambayo tunapaswa kulipa. Gharama ya pili ambayo tunapaswa kulipa ni kutoa miili yetu na kuwa waaminifu kwa mali za Mungu. Kutoa miili yetu na kuwa waaminifu kwa mali za Mungu. Hiyo ni gharama nyingine. Na kwa nini nasema ni gharama? Tunaona jinsi ambavyo watu ni vigumu kutoa. Si kweli jamani? Si kweli jamani? Kwa nini wezi wanakuwepo kwenye nyumba za Bwana? Nyumba walokole walioiba wako wezi wa mafungu ya 10, wako wakati mwingine hata sadaka hawatoi, wako wengine wakati mwingine wanaweka nadhiri mbele za Bwana lakini hawafanyi nini? Hawatoi. Si kweli? Si kweli jamani? Na unajua mwenyewe, mimi namshukuru Mungu. Mungu alinipa kitu fulani kizuri sana tangu nikiwa kwenye dini, nashuhudia ukweli. Yaani tangu nikiwa kwenye dini nilipompata Yesu, Na kule kwenye dini kulikuwa hakuna nani hii, hakuna, kulikuwa na bahasha fulani hivi. Lakini mimi tangu nilipookoka, yani sijawahi kuona eti ugumu wa fungu la kumi. Nasema ukweli. Yani nasema ukweli na Roho Mtakatifu ni shahidi. Yani tangu nimeokoka, si nimeokoka na miaka 18, sikuonaga. Maana nilikuwa naenda kwa walokole na kwa nani na kwenye dini naenda kote kote. Kwa hiyo najifunza. Na nilijazwa Roho Mtakatifu baada ya kuokoka, nilijazwa Roho Mtakatifu kwenye nini, kasfeta, kwenye kasfeta huko. Maana naenda huku naenda huku. Nikienda huku naona sishibi, naenda na huku na huku. Kwa hiyo nikajazwa na Roho Mtakatifu. Nikajifunza na kuna kutoa nini? Fungu la kumi. Kwa hiyo tangu huo mwaka nilivyookoka, yani sijawahi, kila siku naonaga hivi kama nilivyokuja kusoma sasa neno la Mungu baadaye nikasema kweli, nasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Mnasoma kwenye Malaki, tutasoma hapo, mkanijaribu kwa njia hiyo. Nikagundua, nikawa nasema hivi, yani Mungu jamani, hapa anatujaribisha tu atuone kama si bongo lala au vipi. Mimi wakati huo niko mdogo tu, anatujaribu tu. Hasa kama nikipata 10,000, si unajua wakati huo ni hela za kupewa. Nikipata 10,000 ya Mungu shilingi ngapi? 1,000. Eti 9,000 zote za nani? Ukipata 100,000 kwa mfano sasa hivi sisi wakubwa ambao tumeshakuwa na kazi, ya Mungu ni ngapi? 90,000 ya nani? Enzi ile ilikuwa ni tuela tudogo tukupewa pewa na wazazi, lakini nilikuwa naona yani Mungu anachukua kadogo hivi, Mungu yukoje mbona anachukua? Eti najiuliza, Mungu yukoje mbona anachukua kadogo hivi jamani? Nikawa najiona anatujaribisha tu aone kama akili zetu ziko vizuri. Kwa hiyo mimi tangu hapo mpaka leo, hata Jumapili, Jumatatu nikiwa natoa mafungu ya 10 pale, lazima niongezee. Lazima nifanye nini? Naongezea kule. Kwa sababu naona hivi, Mungu jamani, yani anajipa kidogo hivi. Mungu anabona anajipa kidogo. Lakini si kuna watu ni wanaiba fungu la 10. Tunasema kweli, unasema uongo? Si kweli watu wanaiba? Sasa unajiuliza hicho kinachoibiwa ni kitu gani? Kwa hiyo gharama ya pili ambayo tutaifanya ili tuwe waabudu halisi ni kutoa mili yetu kutoa mili yetu na kuwa waaminifu kwa mali za Mungu. Yaani chochote ulicho, mwambie mwenzako, chochote ulicho nacho ni mali ya Mungu, sio mali yako. Hagai 2:8. Hagai 2:8. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo mimi nimekabidhiwa kama wakili. Amen. Mwambie mwenzako hiyo ulionayo ni mali ya Bwana. Wewe umekabidhiwa tu kama wakili, ni mali ya mwenyewe. Sasa Mungu anashangaa. Si unaona ulishawahi kumpa mtoto mkate labda eh? Unampa. Anaanza kula, alafu unaenda unasema hivi, naomba mwanangu nikatie kidogo. Si mnaonaga vitoto vinafanyaga hivyo? Kile kikarimu ndio kinafanya, lakini kumbe mwenye mikate ni mimi ambaye akinipa nitampa nyingi zaidi, ananinyima mimi ambaye ndio ninavyo. Sasa nikajifunza kumbe ndio sababu walokole wanakuwa maskini. Bwana asiwe sana, kwa sababu yule ambaye amekupa akasema ngoja nimlinde huyu wiki mwezi mzima apate afya njema, apate na kazi, amekupa na kazi, alafu sasa mwisho wa mwezi unafanya fungu la 10, unanyamazia kimya, una save. Alafu hapo nafikiri umefanya nini? Mwambie mwenzako hujasave rafiki yangu, unajitengenezea balaa buluu. Bwana asiwe sana. Wewe unafikiri umesave, kumbe mkakati wa shetani anakutengenezea mbinu ya kukufilisi. Maana utakula shilingi 10,000 alafu yeye anakuja kula 50. Analeta gonjwa. Si mlinzi ameondoka? Maana kwenye fungu la 10 na sadaka kuna ulinzi na kuna baraka za kutosha. Bwana asiwe sana. Kwenye fungu la 10 na sadaka, leo nikuambie mpendo, Kuna ulinzi wa Mungu, analinda afya yako, analinda watoto wako, analinda mali zako, anakufanya kuwa salama. Lakini anafungulia baraka za kutosha. Kwa shetani anapokuambia kwamba acha kutoa 10,000, yaani yeye akija akishapiga na ugonjwa, unaweza kushangaa hata ile laki nzima ile ukala 10,000 tu, nyingine yote kala kwenye magonjwa. Au unapigiwa simu sasa hivi kafa mtu, unaua na watu, wewe mlokole. Unasababisha na watu wafe ili hela yako iliwe. Kwa hiyo kila mshahara ukisha tayari, ukishakuja matatizo yamekuja, unapigiwa mwanangu, huku hali ni mbaya, tunakufa huku, inabidi urushe. Kila linatokea hili, linatokea hili, maisha yanaharibika. Ulitamani labda mwezi huu umepanga mwezi fulani nitafanya kitu fulani, nashangaa hela imepotelea mbali. Bwana atusaidie. Mwambie mwenzako gharama nyingine unayopaswa kulipa ni kutoa mwili wako kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuwa mwaminifu kwa fedha, mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nisomee saa pale mama yangu, nisomee pale Warumi 12:1.
Warumi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Kwa hiyo nikasema lazima kutoa mwili wako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kufunga na kuomba ni kujitoa, sio kujitoa. Ni kujitoa. Unaacha chakula kipo, sio kwa sababu hakipo. Unaingia kwenye gharama, unaombea kazi ya Mungu, unaombea watoto wako, unaombea kanisa la Mungu, unaombea watumishi wa Mungu. Umetoa mwili, hujatoa mwili? Bwana asifiwe sana. Kufanya huduma mbalimbali katika nyumba ya Mungu. Ujitoe kufanya huduma mbalimbali katika nyumba ya Mungu, maana waabudu halisi ni wahudumu pamoja na Kristo Yesu. Amen. Unafanya huduma ya kuimba, unafanya huduma ya usafi, unafanya huduma ya ujenzi au kufundisha. Mungu amekupa nafasi ya kufundisha. Amen. Kufanya huduma nyumbani mwa Bwana. Usikae hapa kanisani kama boya. Hakikisha una kazi ya kufanya. Ewe mlokole, haleluya, uko nyuma. Mwangalie mwenzako, mwambie hivi unafanyaga nini hapa kanisani? Muulize akueleza anachofanyaga hapa kanisani. Anaingia tu na kutoka, mwisho anachoma kiti moto mpaka viti vinataka kulainika, unajaza kiti kuchoma kiti moto. Una kazi ya Bwana. Amekwambia ana kazi. Ana kazi. Wangapi wana kazi nyumbani mwa Bwana? Mwangalie ambaye hajanyosha mkono, mwambie kuanzia wiki ijayo tafuta cha kufanya nyumbani mwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Unapomtumikia Mungu unatengeneza ushirika mzuri na Mungu. Hata ukienda mbele za Bwana kuomba, anajua nina mtenda kazi pamoja na mimi. Tuko pamoja jamani. Uwe na kitu cha kufanya nyumbani mwa nani? Waabudu halisi wanafanya kazi pamoja na nani jamani? Pamoja na Mungu. Amen. Waebrania 10:24 mpaka 25. Kujali ibada na kuacha mambo yako. Kujali ibada na kuacha mambo yenu. Ndio sababu nimekupongeza hapo wewe ambao umeacha mambo yako nyumbani ukaja mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Unapoacha ibada, unapoacha shughuli zako ukazifunga ukaja mahali hapa, Mungu anafurahishwa, anaona umemjali. Kwa hiyo utakuwa mwabudu halisi ambaye unavuta uwepo wa Mungu, kwa sababu saa ya Mungu unaipa heshima. Kuna watu ambao hawajali, hawaoni umuhimu wa ibada. Anasema wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya nani? Amen. Lakini unakuwa umeutoa mwili wako, umeuleta nyumbani mwa Bwana, umeacha mambo yako, umeweka pembeni kule. Mungu anaona umemheshimu. Kwa sababu hiyo unakuwa mwabudu halisi. Amen. Lakini pia nikasema lazima kutoa mali zako mbele za Mungu kwa uaminifu. Lazima kutoa mali zako mbele za Mungu kwa uaminifu. Wagalatia 6:7. Wagalatia 6:7 anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Amen.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote unachopanda ndicho utakachovuna. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwe mwaminifu kutoa sadaka mbele za Mungu. Maandiko yako pale kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16, 16 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati 16, 16 mpaka 17, anaeleza pale, anasema tusiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Yaani miongoni mwa kiunganishi cha ibada ni matoleo. Amen. Miongoni mwa kiunganishi cha ibada ni nini? Ni matoleo. Kwa hiyo unapoacha ibada, maana yake umepunguza nguvu ya ibada yako, umepunguza heshima ya ibada yako, lakini Mungu anataka aheshimiwe pia kwa njia ya matoleo yetu. Amen. Kwa hiyo jipange vizuri. Unapokuja kwenye ibada mwambie Bwana nipe sadaka. Na mimi nawaambia hivi, nawaambia mambo ambayo nimeyafanya nikiwa maskini na mpaka sasa hivi. Amina. Ukidhamiria kitu kwa ndani, Mungu anafanya. Sisi wakati hatuna mwelekeo kabisa, tumeshaacha kazi za serikali, hatuna mwelekeo. Tukamwambia Mungu, umesema hivi, tusiende nyumbani mwako mikono mitupu, na sisi ni watumishi wako. Tunakaa kule mbele. Aibu watu watoe sadaka, sisi tusifanye nini? Tusitoe. Mungu ana njia zake ambazo alikuwa anatusaidia za kufanya, lakini nikwambie ilikuwa inafika saa nyingine ujui kwamba utaenda kutoa nini kesho. Kesho unashangaa muujiza umekutokea hata saa ngapi. Kwa hiyo hakuna siku ambayo tulienda bila sadaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani Mungu alitutengenezea mambo ya ajabu sana na umaskini wetu. Kumbe nikajua kwamba Mungu anaangalia dhamira ya nini? Ya ndani, unadhamiria nini? Ukiwa unahuzunika na kusikia vibaya, yani utatoa tu. Amen. Tumeandika ile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16, 16 mpaka 17. Toa sadaka kwa uaminifu mbele za Mungu, inakuunganisha na Mungu katika ulimwengu wa roho. Utakuwa na ibada njema sana. Toa zaka kwa uaminifu, fungu la 10. Toa zaka kwa uaminifu. Malaki 3, soma 7 mpaka 12 mama.
Malaki 3:7.
Toa fungu la 10 kwa uaminifu. Soma mama.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaona pale kuna ahadi za baraka, kuna ahadi za kulindwa. Amina. Anasema atalinda, ataweka ulinzi, vitu vyetu havitaharibika ovyo ovyo. Atamkemea alaye. Adui anapokuja kushambulia familia yangu, aharibu afya, Mungu atapigana vita vyangu. Kwa hiyo kama wewe ni mwizi, yani shetani anakuja anaingia fwerere tu. Anaingia, anafanya anachotaka pale, anafanya anachotaka pale, anafanya mavurugu pale, maisha hayaendi. Lakini kama ni mwaminifu, Mungu atapigana vita vyako. Wakati adui anapanga uharibifu, mbingu zinakuangalia kwa jicho la tofauti sana. Amen. Uwe mwaminifu kutoa zaka, fungu la 10. Uwe mwaminifu kwa changizo. Tunapokubaliana mambo, uwe na mwaminifu kwa nadhiri. Unapoweka nadhiri, hakikisha unakuwa mwaminifu kuitoa. Amen. Usiweke nadhiri ukajikausha ukasema kwamba utakuwa salama. Lakini uwe mwaminifu hata kusaidia wahitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Saidia wahitaji.
Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kushindiliana kufanya nini? Na kusukasuka. Andika na Mathayo 6:19 mpaka 21 anasema hazina yako iliko ndiko na roho yako itafanya nini? Itakuwepo. Mathayo 6:19 mpaka 21. Naenda haraka ili nimalizie kipengele cha mwisho. Andika na Zaburi 116 mstari wa 14. Zaburi 116 mstari wa 14 na mstari wa 17 na 18. Anasema nitaziondoa nadhiri zangu mbele za Bwana, mbele za watakatifu wa Bwana. Unapoweka nadhiri hakikisha unaiondoa. Amen. Amen. Uwe mwaminifu kwa mali ya Mungu aliyokupa. Tunajua Anania na Safira walikufa wote na mke wake, si ndio? Wamepewa hela vizuri, badala wapangilie waseme uongo, wakaanza kusema uongo pale. Mwisho wakafa siku moja na mke wake. Kitu kilikuwa alisema hakikuwa juu ya uwezo wako. Kwa nini umefanya fanya ujanja ujanja hapa? Mwambie mwenzako tusio wajanja. Mungu anatuona sana. Amina jamani. Wangapi wanataka kubarikiwa? Kabisa. Ujitahidi kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Ingia gharama. Pambana na nafsi yako inayokuambia hamna, hamna. Yaani mwambie shetani, nimeshakujua wewe ndiye adui yangu hapa, unayenitafutia umaskini, unayenitafutia maisha ya shida, na ninakukataa kwa jina la Yesu, naamua kufanya mapenzi ya Mungu. Utaona mambo ya ajabu. Amen. Bwana asifiwe sana. Gharama ya tatu ambayo tunapaswa kulipa kama wacha Mungu, gharama ya tatu ni gharama ya kumtii Mungu na watumishi wake. Gharama ya kumtii Mungu na watumishi wake. Nimejifunza jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu sana. Pale ambapo tunalitii neno la Mungu linavyosema na watumishi wa Mungu wanaposema tukatii, baraka ya Mungu inakuwepo, lakini tunakuwa waabudu halisi. Maana mioyo yetu inashikamana na Mungu, lakini mioyo yetu inashikamana na watumishi wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wote hapa si mmezaa watoto ambao mmezaa, ambao mliozaa watoto, nyosheni mikono mliozaa. Unaonaje mtoto wako akiwa anakudharau, unamfurahia sana? Unajisikia kwamba yani unajua hiyo, yaani kuna mama mwingine eti kitoto kama kinafanya ujinga pale nyumbani, unajua huyo ndio huwa yuko hivi. Yaani unamlea hivyo atakuwa hivyo mpaka mtu mzima, atakuwa anakudharau mpaka ukiwa mtu mzima. Mimi nasemaga kitoto kinipiga na kipiga kikome. Eti mtu anasema yani kimezoea kupiga piga watu, yani nitakipiga mbele yako. Nitakipiga mbele yako. Bwana asifiwe sana. Sasa unaonaje yule mtoto ambaye hata ukikohoa unasemaje baba? Unasemaje mama? Unajisikiaje? Si unajisikia vizuri? Mioyo inafanya nini? Inaunganika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa unapomtii Mungu ukatii na watumishi wa Mungu, kwanza unaunganika na moyo wako unaunganika na, kwanza na nani? Na Mungu, kwa sababu unafanya nini jamani? Unamtii. Lakini aishie hapo tu. Unapotii watumishi wa Mungu, mioyo inafanya nini? Inaunganika. Hata akisikia unahama, Mungu kwa jina la Yesu, pepo la kumhamisha. Lakini yule ambaye hatii unasema hivi, Bwana mpeleke salama nako kwenda huko. Bwana umtunze tu huko, umlinde. Asante Bwana kuniondolea kwa muda jamani. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu na yeye yuko hivi. Hebu nisomee Filemoni 1:21.
Filemoni 1:21, kwa kuwa nakuamini kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia, nikijua kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo.
Haleluya. Kwa kuwa ninakuamini kutii kwako, hii ndio sababu nimefanya nini? Nimekuandikia Filemoni nikijua kwamba utafanya na zaidi. Unaonaje huyu mtumishi wa Bwana alijisikiaje? Bwana asifiwe sana. Ninajua kutii kwako. Kwa hiyo hana tashwishi ya kumtuma, hana tashwishi ya kumwagiza, maana anajua anaenda kufanya na zaidi.
Akipeleka kule anaongeza na ujumbe. Kwa kweli mtumishi wa Bwana kule anaongeza na vingine vya kumpamba nani baba yake. Bwana asifiwe sana. Tusome nisomee Wafilipi 2:5-8. Tumuone Yesu kama kielelezo chetu.
5-8. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Jamani, tunaona Yesu jamani. Yesu mbele za baba yake anasema akawa mtii hata mauti, mauti ya nini? Ya msalaba. Ukisoma kwenye Waebrania ile inayozungumza habari ya maombi, anasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mtii. Kwa hiyo Yesu alikuwa na tabia ya kumtii baba yake, na sababu baba alimfurahia, amina, akamkirimia jina linalopita majina yote. Hata wanafunzi wake wakati ule amekuja Yesu, Mungu akasema pale kwamba msikilizeni huyu. Amen. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Tabia ya utii. Kwa hiyo nikasema kutii si rahisi sana. Kwa sababu gani? Iko nafsi inapambana. Nimesema kutii ni kujishusha, kutii ni kunyenyekesha, kutii ni kukubali kuchukua nafasi ya chini, kutii ni kukubali kuelekezwa. Kutii. Na ndio sababu sio rahisi sana, maana sio wengi wanapenda kuelekezwa. Tunaelewana jamani? Sio wengi wanapenda kujishusha, sio wengi wanapenda kunyenyekea, sio wengi wanapenda kuchukua nafasi ya pili ya chini. Kwa hiyo anataka na yeye aonyeshe kwamba ana uwezo wa kusema. Mungu atusaidie sana. Lakini tuna nafsi. Kwa hiyo nikasema pia kutii ni kupokea agizo na kulifanya bila maswali. Kutii ni kupokea agizo alafu unalifanya bila maswali. Limesemwa na kuhani wa nani? Wa Bwana. Au umesoma kwenye neno la Mungu, Mungu amekuambia kwenye neno lake ni hivi. Yaani wewe unalipokea lilivyo, unaliamini, huna maswali, unalitenda. Utakuwa mtu aliyebarikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Kama tusiponyenyekea mbele za Mungu na watumishi wake, kuabudu kwetu ni bure. Amen. Mwambie mwenzako, kama huna mpango wa kujishusha na kunyenyekea mbele za Mungu na watumishi wake, kuabudu kwako ni bure. Tunaelewana jamani? Bwana asifiwe sana. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 ni andiko ambalo tunalijua sana, ambalo alisema Jehoshafati. Soma pale, tunawezekana tuna wageni. Mambo ya Nyakati 20:20 alisema Yehoshafati.
20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Haleluya.
Amen.
Mwaminini Mungu. Kuamini ni kutii. Amina. Waaminini manabii zake, ndipo mtakavyofanya nini? Mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo lazima ukubali gharama ya kumtii Mungu na watumishi wake, hata kama hiyo roho yako haitaki. Uilazimishe. Amina. Kwamba si kama mwanamke jamani, umeolewa, sisi tumeambiwa tutii waume, si ndio? Kama sitaki kumtii Mwizarubi, nibebe virago vyangu nifunga keshe zangu, nisikae pale huku nafanya mavagivagi yangu. Si kweli jamani? Si ndio? Sasa usijing'ang'anize kukaa mahali wakati hutaki kutii, utakosea sana. Bwana asifiwe sana. Mwaminini Mungu, waaminini manabii zake, mtafanikiwa sana. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Uingie gharama.
Saa nyingine hata ni kiongozi wako. Tunaposema watumishi wa Mungu sio lazima mchungaji tu. Saa nyingine ni kwenye kwaya, saa nyingine ni kwenye mashemasi, saa nyingine ni kwenye idara. Tuko kule, kiongozi wa idara anatusema hivi, wewe unatoka usiletee mambo yao. Wewe umekwisha kwisha habari yake. Kama hujaelewa, mfuate, mwambie kiongozi wangu sijaelewa pale jamani. Unajua mimi sijaelewa kabisa, hebu hivi nieleweshe, si ndio jamani? Usianze kukusanya na viringi vingine. Hivi anasemaje huyo? Asituletee sisi hapa. Yaani umekwisha. Umekwisha. Utakuwa unakuja kuabudu hapa huku umemdharau mtu. Nasema kweli uongo? Utakuja kuabudu hapa umedharau mtu, umempuuza, umemwona si kitu, ni nyanya mbichi. Kwa hiyo utakuwa unaabudu hapa lakini Mungu hakushukii, Bwana hakutembelei. Hujaelewa jambo, mfuate muhusika. Mwambie nieleweshe rafiki yangu, maana sitaki kuwa mwasi kwenye nyumba ya Mungu. Sitaki kuwa mwasi kwenye idara yetu. Sitaki kuwa mwasi kwenye kwaya yetu. Nataka nifanye vizuri, maana Mungu amenipa wewe. Yaani hata kama wewe ni bouncer, akishawekwa mtu Mungu amemheshimu. Nasema kweli uongo? Hapa tuna watu wana PhD hapa. Ma PhD amejaza hapa tele. Hapa Mwizarubi hana hata degree ya nani. Lakini si tunamuita ni baba. Sisi hatuna degree wote na mume wangu. Bwana asifiwe sana. Lakini tunawaongoza, hatuwaongozi. Haleluya! Mwambie mwenzako ndio wamewekwa hao sasa mwenzangu. Wasio na degree watuongoze sisi. Kwa hiyo wewe kaa na PhD yako hapo, kaa chini, sikiliza amri moja. Bwana asifiwe jamani. Wangapi wanatamani kuwa waabudu halisi? Mungu akubariki sana sana. Bwana asifiwe sana. Nimesema utoaji ni ufunguo wa mafanikio yetu yote. Kwa hiyo nikasema mtu wa Mungu jitahidi, jibidishe sana kulipa gharama. Mungu anakuwazia mawazo mema sana. Yeremia 29:11 anasema ninayajua mawazo nawawazia ninyi, ni kuwapa tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Yaani Mungu anakuwazia mema. Anakuwazia mema. Wewe fanya tu wajibu wako, ingia gharama. Ukiona nafsi inakataa, hapo tuna wakina Wamasai hapa. Wanakuta kama mtu kanasimama pale kama ka kiongozi kadogo kadogo pale ndo ka kiongozi. Sasa anataka na wewe atoe, na labda ni mwanamke kavaa gauni pale. Hapa Umasai ulishakwisha hapa. Bwana asifiwe sana. Yaani umeweka kwenye nafasi, pokea pokea maagizo. Fanya maagizo, baraka ya Mungu itakufuata. Amina. Tolee Mungu. Bwana asifiwe sana. Fanya kwa uaminifu, wana wa Mungu. Tunataka tumuone Bwana kwenye ibada zetu. Sisi wachache tunatosha kushusha utukufu wa Mungu. Amina. Tukisimama sisi vizuri, achana nao wanaokuja Jumapili kwa Jumapili, sisi tutamshusha Bwana kupitia maisha yetu yaliyokaa vizuri. Haleluya. Tusimame watakatifu wa Bwana. Mungu akubariki. Nimemaliza. Ingia gharama ya kutoa mwili wako, fanya kazi nyumbani mwa Bwana. Tumikie Mungu sana, ishi maisha matakatifu, mpendeze Mungu kwa gharama zozote. Kubali kupoteza mambo mengine kwa ajili ya Mungu, utayapata baadaye. Mungu wetu ni Baba. Simama hapo ulipo, funika macho yako. Hebu inua mikono yako kwa Mungu wetu ambaye ametuchagua, ametununua kwa gharama kubwa, ametuheshimu sasa sana. Yeye ni Baba, anataka kubadilisha historia ya maisha yetu. Na kuambia hili somo nililokufundisha ukilifanya kwa uaminifu, historia ya maisha yako inakwenda kubadilika. Hautakuwa ulivyokuwa. Mungu anathamini sana sana. Kuna maandiko mengine nimeacha huku ya kina watumishi wa Mungu waliotembea na Musa. Mungu akasema kwa sababu huyu alikuwa na roho nyingine katikati ya wana wa Israeli, nitambariki mtu huyu.
Kwa hiyo unapotii maagizo ya Mungu, unapokuwa mwaminifu katika mali zako kwa Mungu, unapowatii watumishi wa Bwana, unapotembea kwa uaminifu mbele za Mungu, kuishi maisha matakatifu, mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Tangu nyumbani mwako Mungu atakutembelea, utayaona mambo ya ajabu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, mimi ni mali yako, ni kazi ya mikono yako. Niliumbwa ili niyafanye mapenzi yako. Jioni ya leo Baba, nimejifunza.